Haleluya, haleluya, watu wa Mungu, na wasalimu katika jina la Yesu. Karibuni sana katika kipindi hiki cha semina ambacho nilikiongelea toka mwanzo. Nafikiri wale ambao walipata ujumbe ule na ile taarifa kutoka wiki jana ama wiki iliyopita, basi walielewa vizuri kwa habari ya semina ambayo nilikwisha kuitangaza katika group la WhatsApp, lakini pia na wale wanaofuatilia YouTube nikatoa pia maelekezo pale ya kwamba ni namna gani unaweza ukaipata semina hiyo. Kwa hivyo ndugu mpendwa, nikukaribishe sana sana katika semina hii, na leo ndio siku ya kwanza kama ambavyo niliahidi kwa namna ambavyo tutaanza semina yetu, na semina yetu ilikuwa ina kichwa kinachosema au ujumbe unaosema mtambue mwokovu wa kweli, mtambue mwokovu wa kweli. Kwa hivyo leo ni siku ya kwanza na ni kipengele cha kwanza kabisa. Nitakwenda kueleza kwa ufupi mwokovu wa kweli ni nani au ni kwa jinsi gani tutamtambua. Kuna vitu gani ambavyo vitaunganikana na kutuletea majibu ya kuweza kumtambua mwokovu wa kweli. Mwokovu wa kweli ni nani au mwokovu wa kweli katika Kristo ni nani? Nitakwenda kukuonyesha baadhi ya vitu katika maelekezo hayo, na baada ya hapo utatambua mwokovu wa kweli ni nani. Lakini leo tutaanza na kipengele cha kwanza ambacho baada ya muda mfupi utakwenda kukifahamu. Kwa hiyo Mungu wetu ni mwaminifu na nikukaribishe sana, mkaribishe na mwingine katika mwendelezo wa semina hii ili naye apate kumjua ama kumtambua mwokovu wa kweli ni nani. Kwa hivyo nikukaribishe sana ndugu mpendwa, ili tuweze kusonga mbele katika namna ya kuweza kumfahamu mwokovu wa kweli ni nani. Haleluya. Kwa hivyo twende pamoja kwa makini kabisa, ikiwa una mahala pa kuweza kuandikia ama kutunza ama kuhifadhia hiki ambacho leo tunakwenda kukianza rasmi kwa habari ya semina isemayo mtambue mwokovu wa kweli katika Kristo. Basi itakuwa ni vyema zaidi kwa kuweka kumbukumbu hiyo, itawasaidia familia yako na watu wengine zaidi ambao pengine watashindwa au watakosa kuweza kuifuatilia semina hii. Kwa hiyo nikukaribishe ndugu mpendwa, na mwokovu wa kweli ni nani? Semina yetu nasema mtambue mwokovu wa kweli. Mwokovu wa kweli ni nani? Nitakwenda kukuonyesha ama kumwelezea mwokovu wa kweli kwa ufupi sana, na baada ya hapo tutaanza katika kipengele cha kwanza, kwa sababu kuna vitu ambavyo vikiunganikana vinaleta mtu mmoja ambaye ndiyo mwokovu wa kweli. Kuna hatua maalum, kuna vigezo maalum ambavyo vikiunganikana vinatengeneza mtu mmoja ambaye ataitwa mwokovu wa kweli. Kwa hivyo kabla sijaanza kutoa kigezo cha kwanza siku ya leo, maana nitazungumzia kimoja tu na kisha kesho tutaendelea, kwa sababu ni semina ya siku 7. Kesho pia nitaendelea na kipengele cha pili cha kuendelea kumwelezea mwokovu ni nani au kukujulisha zaidi namna ya kumtambua mwokovu wa kweli. Tunamtambua kwa kupitia nini? Tutamtambua kwa kupitia vipengele hivyo ambavyo vitakuwa vikiendelea, na tutaanza kumtambua mwokovu wa kweli kuanzia kipengele cha kwanza siku ya leo. Kwa hiyo karibu sana na tusonge mbele. Naam, nitazungumzia kwa habari ya mtambue mwokovu wa kweli, lakini kabla ya hapo tutaomba kwa ufupi mimi na wewe ili kuweza kufungulia mlango na uwepo wa Mungu katika semina hii, na Roho Mtakatifu akapate kuwa pamoja nasi akatuongoze vyema katika namna ya kuweza kwenda sawasawa na kuikamilisha vyema kwa uwepo wake semina hii ambayo Bwana ameiachilia kwa ajili ya mimi na wewe pamoja na watu wengine pia, ndugu jamaa na marafiki. Kwa hiyo tuombe kwa ufupi, na baada ya hapo, ndugu mpendwa, basi tutaendelea na kile ambacho Mungu amekikusudia tuweze kukipata. Haleluya. Basi nitaomba kwa ufupi, na ikiwa unaweza kuomba basi tuombe kwa pamoja. Tuombe tu neema ya Bwana iwe pamoja nasi katika semina hii, na tuombe pia uwepo wa Roho Mtakatifu utuongoze na kuweza kutufikisha vyema katika namna ya kuikamilisha semina hii. Basi tuombe ndugu mpendwa, na baada ya hapo tutaendelea. Baba, asante na kushukuru, maana wewe ni mwaminifu. Asante Bwana kwa neema yako na kwa nguvu zako. Asante Bwana kwa ajili ya neno hili ambalo umeliachilia tena wakati huu, e Bwana, tukatembee nalo e Bwana katika wiki nzima, na leo ni siku ya kwanza e Mfalme. Asante Bwana kwa neema hii. Asante Bwana kwa kibali hiki ambacho umekiachilia cha neno hili, ya kwamba Bwana tukajengwe na kujifunza. Ninalimidi jina lako na kukushukuru Mfalme. Asante Bwana kwa ajili ya mtu huyu ambaye ametii Bwana neno hili ili apate kumtambua mwokovu wa kweli ni nani. Ninakushukuru Bwana kwa ajili ya ufunuo huo, maana si kwa mawazo yangu wala Bwana mawazo ya mtu awaye yote, bali Bwana ni kwa ufunuo wako na kwa maarifa yako na ufahamu wako, ya kwamba Bwana imekupendeza nasi tukalifahamu neno hili na kulijua kwa undani zaidi, ili Bwana tukapate kumtambua ya kwamba mwokovu wa kweli ni nani. Bwana wewe ni mwaminifu na ni mkuu. Asante Bwana kwa uaminifu wako. Asante Bwana kwa ajili ya uhai na pumzi ambayo umetuwezesha tena ili Bwana kuifikia siku hii njema kunako siku ya kwanza ya semina hii. Ninakushukuru Bwana kwa neema yako na kwa nguvu zako. Wewe ni Alfa na Omega. Ninalinua jina lako nikikutukuza Bwana. Uwepo wako katande ndani ya fahamu zetu na Roho wako akatuongoze vyema e Bwana. Akakae ndani ya mtu huyu anayenitazama na kunisikiliza wakati huu. E Bwana, uwepo wako katande juu yake ili Bwana akapate kulielewa neno hili ambalo umeliachilia tena siku ya leo. Ninakushukuru na liadhimisha jina lako. Asante kwa ajili ya Roho wako ambaye Bwana naye ndiye atakayenena wakati huu katika kinywa hiki. Ninakushukuru Bwana kwa uaminifu wako. Asante kwa ajili ya chakula hicho Bwana cha kiroho ambacho umekiachilia ili tukapate uzima ndani yetu, ili kikawe faida na nguvu na mamlaka na upya ndani yetu, ili Bwana tukamfahamu mwokovu wa kweli, ili kuwatofautisha Bwana wale walio wokovu wa kweli na wale walio wanafiki na waongo ndani yao na wale walio waovu ndani yao. Ninakushukuru kwa neema yako e Bwana. Asante kwa maana umesema mkutanapo zaidi ya wawili watatu, nami nitakuwa papo hapo katikati yenu. Nami Bwana nakushukuru kwa maana wewe ni mwaminifu. Ninaamini kabisa Bwana u kati yetu. Naliadhimisha jina lako na kulitukuza katika jina la Yesu Kristo. Asante maana wewe ni mwema. Nikiomba na kuamini na kila mtu aseme amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ninaamini kabisa ndugu mpendwa, umeomba nawe kwa imani kabisa. Basi tusonge mbele na tuweze kuendelea zaidi kwa kile ambacho Mungu amekikusudia tena wakati huu wa leo. Naam, nitazungumzia kwa ufupi kwa habari ya kumtambua mwokovu wa kweli ni nani au mjue mwokovu wa kweli ni nani. Nitamzungumzia kwa ufupi. Mwokovu wa kweli ni mtu ambaye ana vitu gani? Lakini hivyo vitu tutaendelea kuvijua kwa kadri ya vipengele ambavyo tutaendelea kujifunza mpaka kunako siku ya saba au siku ya Jumapili inayokuja. Haleluya. Basi leo nitazungumzia kwa habari ya kipengele kimoja, lakini kabla ya hapo nitaelezea kidogo hiyo title, mwokovu wa kweli ni nani? Mwokovu wa kweli ni mtu ambaye yuko ndani ya kanuni, yuko ndani ya misingi, yuko ndani ya mwenendo, yuko ndani ya mfumo wa kiungu kwa ujumla wake. Kwa hivyo tunapomzungumzia mwokovu wa kweli, tunamzungumzia mtu ambaye ni mkamilifu katika Bwana, ni mtu ambaye hakuna jambo la kiungu ambalo kwake linaweza likampita, au ni mtu ambaye ana hatua au kanuni, ana vigezo maalum ambavyo Mungu amevihitaji awe navyo. Huyo ndiye anayeitwa mwokovu wa kweli. Lakini kuna watu ambao hujiita ya kwamba wao wameokoka, lakini ndani yao katika nyutu zao za ndani au katika utu wa ndani ni watu ambao wako tofauti na jinsi tunavyowatazama nje. Kwa maana nyingine ni watu ambao hawaja mpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Kwa hivyo ni watu ambao tunaabudu nao, ni watu ambao tunasali nao, ni watu ambao tuko pamoja nao, lakini bado hao hao watu ni watu ambao sio waokovu wa kweli. Kwa maana nyingine naweza nikasema kwamba ni watu ambao tuko nao lakini hawajawa katika namna ya kuwa sawa na mtu aliye mwokovu wa kweli katika Kristo. Kwa hivyo jambo ambalo ninataka uweze kutambua leo ya kwamba mwokovu wa kweli ni nani? Ni mtu ambaye yuko ndani ya misingi ya Mungu, ni mtu ambaye yuko ndani ya mapenzi ya Mungu, ni mtu ambaye yuko ndani ya kanuni za Mungu, ni mtu ambaye anafuata na kusikiliza kila hatua ya Mungu asemayo na anatenda sawasawa na Mungu asemavyo, sio sawa na mwanadamu au na akili zake zinavyoongea au zinavyozungumza ndani yake. Kwa hivyo mwokovu wa kweli ni yule mtu ambaye anenenda katika kuufuata mfumo wa kimungu au mfumo wa ufalme wa mbinguni, na sio mfumo wa kidunia, na sio mfumo wa kawaida, sio mfumo wa akili zake na mawazo yake. Kwa sababu kuna watu wameokoka lakini wanenenda katika misingi ya unafiki. Kuna watu wameokoka lakini wanenenda katika misingi ya uongo, ili tu aonekane yeye ni mzuri, aonekane yeye ni bora, akiwanafikia watu wengine. Alafu huyo huyo bado mapambio ana yeye, huyo huyo bado anaimba ya kwamba Yesu ni mwema, huyo huyo bado anasema ya kwamba ninamwabudu Bwana katika roho na kweli, huyo huyo bado anasema ya kwamba ninanena kwa lugha. Maana yake ni kwamba kwa tafsiri nyingine bado hatujawa na Waokovu wa kweli, kwa sababu waokovu hao wa kweli ni watu ambao wako kwenye misingi maalum na misingi sahihi ya Mungu mwenyewe aliye hai. Hachana na wale ambao wanaenenda katika namna ya kujipendekeza na namna ya kutaka wao ndio waonekane wazuri kuliko watu wengine. Kwa hivyo mwokovu wa kweli, ndugu mpendwa unayenisikiliza na kunitazama wakati huu, mwokovu wa kweli ni mtu ambaye yuko ndani ya misingi ya Mungu na ni mtu ambaye anafuata kile Mungu anasema, sio kile mwanadamu anasema, na ni mtu ambaye anaishi kwa kuifuata kanuni na misingi ya Mungu mwenyewe, si kwa kujiendea kwa mawazo yake, si kwa kujiendea kwa kufuata matakwa ya fedha zake, si kwa kujiendea kwa kufuata mawazo ya akili yake, sio kwa kujiendea kwa kufuata fikra za moyo wake. Ni mtu ambaye anaenenda kwa kufuata kanuni na misingi ya Mungu, kwa kufuata utaratibu na mfumo wa Mungu. Huyo ndiye tunayemwita mwokovu wa kweli. Na ndio maana Yesu alipokuja duniani akasema kwamba sijashuka kutoka mbinguni ili kuyafanya mapenzi yangu mimi, bali nimekuja ili niyafanye mapenzi yake yeye aliyenipeleka. Maana yake ni kwamba aje ayafanye mapenzi ya Baba yake wa mbinguni. Alichokuwa anakimaanisha ni kwamba nimekuja ili nifanye kwa habari ya kanuni za Bwana au nizifuate kanuni za Baba yangu. Sijaja kwa ajili ya kuweza kuzifuata kanuni zangu, bali nimekuja kuzitendea kazi zile taarifa za Baba yangu, yale maagizo ya Baba yangu. Kwa hivyo, kwa namna nyingine tunaweza tukamchukua mwanadamu mfano wa Yesu kwamba ameenenda sawa na Yesu. Huyo tutamwita ni mtu ambaye ni mwokovu wa kweli, kwa sababu mwokovu wa kweli ni yule anayefuata misingi ya Mungu. Mwokovu wa kweli ni yule anayefuata kanuni za Mungu na anayetenda vile Mungu anasema, sio anayefanya kwa sababu fulani amesema kwa namna ya mapenzi ya mwili na kwa namna ya fikra za kimwili. Kuna wakati tunaenenda kinyume na Mungu, tunaenenda tofauti na Mungu mwenyewe, na ndio maana tunatenda kwa namna ambavyo inatuondoa katika kuwa ni wokovu wa kweli sisi wenyewe. Maana yake kuna hali, kuna kanuni, kuna njia, kuna mienendo ambayo inatuhamisha sisi tuhame katika kuwa wokovu wa kweli, waokovu wa kweli. Tunahama katika system ile, tunahama katika njia ile, na tunakuwa katika njia ya kuonekana ni watu ambao wako tofauti kabisa na wale walio waokovu wa kweli. Hivyo kuna watu ambao wako makanisani lakini sio waokovu wa kweli, maana kazi yao ni kutafuta mambo tofauti tofauti kwa ajili ya kuharibia watu wengine, kwa ajili ya kuwavuruga watu wengine. Wengine wanaloga kwa ajili ya wengine, wengine wanasimama njia panda kwa ajili ya wengine. Kwa hivyo, ndugu mpendwa, nataka tu utambue ya kwamba hauwezi ukawa unasema umeokoka alafu bado ukirudi nyumbani kwako kutoka katika kanisa unaloabudu unarudi bado unasema ya kwamba nimetoka kanisani, na baada ya hapo unaunganisha kwa mganga. Wewe sio mwokovu wa kweli, kwa sababu bado unachanganya Mungu na miungu mingine, bado unachanganya upako wa Mungu na nguvu za Mungu na uwepo wa Mungu pamoja na giza au na nguvu za giza. Kwa hiyo bado haujawa mwokovu wa kweli, na haiwezekani ukaitwa mwokovu wa kweli na ingali wewe haupo katika system ya mtu anayeitwa mwokovu wa kweli. Kwa hivyo mwokovu wa kweli, ndugu mpendwa, ni mtu ambaye anaenenda katika mwenendo unaostahili, mwenendo wa kifalme au mwenendo wa mbinguni. Ni mtu anayetembea kwa kuzifuata kanuni za Mungu. Ni mtu anayetembea kwa kuenenda sawasawa na Mungu anavyosema, sio sawasawa na akili zake. Hivyo Mungu anasema nini, basi tuenende vile. Tunaona watu wengi sana kwenye Biblia, watu wengi sana kwenye Biblia walikuwepo akina Nuhu, walikuwepo watu wengi sana kwenye Biblia, akina Ibrahimu, walienenda sawasawa na Mungu alivyokuwa akiwaagiza, na walitenda pia hata katika kutenda kwao sawasawa na Mungu alivyowaagiza. Tunaona kwa habari ya Nuhu, Mungu anamwambia Nuhu, jenga safina, akamsikiliza Mungu. Maana yake mwenye usikivu kwa Mungu na anayeenenda sawasawa na Mungu. Maana yake alivyofanya vile, huyo ni mtu ambaye tutamwita ya kwamba ni mwokovu wa kweli, kwa sababu Biblia inamwita naye Nuhu alikuwa ni mtu mwenye haki, mkamilifu, aliyetembea pamoja na Mungu. Biblia inasema vile, ukisoma kitabu cha Mwanzo kuanzia ile sura ya 6 na mstari ule wa 8 mpaka mstari wa 10 pale utapata majibu mazuri sana kitu ambacho kinazungumzwa katika ile sura ya 6 kitabu cha Mwanzo. Utapata majibu mazuri sana ya kwamba Nuhu alikuwa ni mtu mwenye haki, ni mtu aliyekuwa mkamilifu na alitembea pamoja na Mungu. Maana yake ni kwamba huyo tutamwita ni mwokovu wa kweli, ni mwokovu wa kweli. Lakini pia mbali na hapo, Tukirudi kwa Ibrahimu tunapata majibu mazuri pia ya kwamba Mungu akamwambia Ibrahimu, toka wewe hapa katika nchi yako na watu wa nyumba ya baba yako uende paka katika nchi nitakayo kuagiza. Ukisoma kile kitabu cha Mwanzo ile sura ya 12 utaona kabisa pale kuanzia ule mstari wa kwanza mpaka wa tano utapata majibu mazuri ya kwamba ni kitu gani ambacho Mungu alikuwa akimwelekeza Ibrahimu. Lakini pia tunaona pamoja na hayo Ibrahimu aliyafuata yale maelekezo. Tutamwita huyo ni mtu ambaye ni mwokovu wa kweli kwa sababu alienenda kwa kufuata misingi ya Bwana mwenyewe, alienenda kwa kufuata system ya Mungu mwenyewe, alienenda kwa kufuata maagizo ya Mungu mwenyewe, alienenda kwa kufuata sauti ya Mungu mwenyewe. Lakini waokovu wa leo, wanaojiita waokovu wa leo, wanaenenda kwa mawazo yao, wanaenenda kwa kujionyesha ya kwamba ili na wao waonekane, wanaenenda kwa kujionyesha ili na wao pia tuweze kuwaona. Kuona kuta mtu linatembea tembea tu ili lionekane kwa watu wengine, lakini si mtu ambaye ni mwokovu wa kweli. Na ndio maana tunaenenda katika namna ya kumkwaza Mungu kila mara, tunaenenda kwa mawazo yetu wenyewe, tunaenenda kwa fikra zetu wenyewe, eti ili nionekane ya kwamba nina pochi nene, nionekane kwamba nina mkoba mzuri. No, lazima tutambue na ifike wakati tuelewe ya kwamba tunapaswa kuenenda sawasawa na misingi ya Mungu, kwa sababu tunachokitafuta ni kuitwa waokovu wa kweli, sio tu waokovu tuitwe waokovu wa kweli. Unaweza ukawa ni mwokovu lakini usiwe mwokovu wa kweli, ukawa ni mwokovu mnafiki, ukawa ni mwokovu mbea, mwokovu mzinzi, mwokovu mharibifu na sio mwokovu wa kweli. Kwa hivyo ukawa mwokovu muongo, mwokovu mbaya, unayeharibia wengine, unayechongea wengine. Ukitazama watu wanaanza kupiga hatua, unataka uwarudishe nyuma. Haleluya! Kwa hiyo mtu wa namna hiyo hawezi akaitwa ni mtu ambaye ni mwokovu wa kweli. Hapana, hawezi akaitwa mwokovu wa kweli kwa sababu kwanza yuko nje na system ya Mungu, yuko nje na mpango wa Mungu, yuko nje na njia za Mungu. Kwa hiyo mwokovu wa kweli ni mtu ambaye anenenda sawasawa na kanuni za Bwana, anenenda sawasawa na njia za Bwana. Kwa hivyo ndugu mpendwa, hiyo ndiyo maana ya ujumbe huu wa semina ambao unasema mtambue mwokovu wa kweli ni nani. Haleluya! Mtambue mwokovu wa kweli ni nani. Tunachokiangalia ni neno kweli, mwokovu wa kweli, mwokovu wa kweli. Kuna waokovu wengi, is okay, sikatai, lakini tofauti na kuja waokovu wa kweli. Waokovu wa kweli ni watu gani? Ni akina nani? Walikuwepo watu wengi sana kwenye Biblia, lakini wengine walifia jangwani kwa wakati wa wana wa Israeli kuelekea Kanaani, katika nchi ya ahadi ambayo Mungu aliitoa zawadi kwao. Hawakufika kwa sababu hawakuwa katika watu ambao miongoni mwa watu wanaofuata misingi ya Mungu, miongoni mwa watu ambao wanaenenda sawasawa na Mungu. Na ndio maana kuna namna au kuna jinsi ambavyo wengine walifia jangwani, wengine walikufa kabisa kwa ukoma, wengine walikufa kwa tauni. Mungu aliachilia mabaya kwa ajili yao kwa sababu hawakuwa ni watu wasikivu na kufuata sheria na kanuni za Mungu na amri ambazo aliziweka kwa kupitia Musa. Tunaona kabisa alipotengeneza zile amri katika vile vibao viwili kunako mlima wa Sinai, akampatia Musa kwa ajili ya kuwafundisha na kuwaelekeza, kuwaelimisha wana wa Israeli waziishi na kuzifuata, kwamba usiue, usizini, usidanganye, mheshimu baba yako na mama yako. Hayo yote, usitamani mke wa jirani yako, usitamani si vitu vyake. Akaweka mambo ya kanuni hizo na sheria, lakini baadhi yao hawakufuata. Msiabudu miungu mingine, wakaendelea kutengeneza ndama na mifano mingine mingine ya miungu ambayo Mungu hakuitaka. Hivyo wakaanza kuiabudu, manake walifia jangwani. Watu wa namna hii, na ikiwa ni wewe unayenisikiliza na kunitazama wakati huu, ikiwa ni wewe, kamwe hauwezi ukaiona mbingu, kwa sababu wewe sio mwokovu wa kweli. Maana kuwanafikia wengine upo, maana kuwaona wengine ni wabaya upo, maana kutaka wengine waweze kuonwa tofauti upo. Maana yake ni wewe unakuwa chanzo na sababu ya kuwafanya wengine waweze kukosa amani na wengine wasiweze kuendelea. Maana yake ni kwamba uokovu wako wa kweli haupo. Wewe ni mtu ambaye ni mashaka makubwa sana kuuona ufalme wa Mungu, ni mashaka makubwa sana. Nasema na wewe unaniangalia, ikiwa ni wewe unayeniangalia ya kwamba ni mmoja wao, mmoja kati ya watu ambao sio waokovu wa kweli, Badilika kuanzia sasa, badilika kuanzia sasa. Usiwe mnafiki wa kutaka wengine warudi nyuma, usiwe mbea kwa kutaka wengine warudi nyuma. Unayenitazama wakati huu, badilika ili uwe mwokovu wa kweli, na Bwana atakapokuja kwa wakati ambao mimi na wewe hatujui, uweze kuchukuliwa. Unaniangalia nini? Ifike wakati uweze kuelewa ya kwamba mwokovu wa kweli ni nani. Haleluya! Mwokovu wa kweli ni nani? Tusikae tu makanisani kuangaliana kazi unafiki na vitu vingine na kuweza kuleteana habari ambazo hazipo. Ifike wakati umtambue mwokovu wa kweli ni nani. Mwokovu wa kweli ni nani? Haleluya! Yaani kaa ukijua kabisa kama umekalia kuweza kutaka wengine waweze kuharibikiwa na kurudi nyuma, wewe ndio sababu na ndio chanzo. Kaa ukijua kabisa mbingu sio za kwako. Ninakwambia leo, mbingu sio za kwako, na hakuna malaika atakaye kuambia mbingu ni za kwako. Nao wanasema mbingu sio za kwako. Haleluya, sio za kwako kabisa, kwa sababu mwokovu wa kweli huyo ndiye atakayeziona mbingu za Bwana. Huyo ndiye atakaye uona ule wakati wa furaha kuu, wakati wa amani ya Bwana. Huyo ndiye ambaye anaitwa mwokovu wa kweli. Haleluya. Huyo ndiye anayeitwa mwokovu wa kweli. Kwa hivyo, ndugu mpendwa, nimefafanua kwa upana sana kwa habari ya mtambue mwokovu wa kweli ni nani. Haleluya. Mwokovu wa kweli ni nani? Kwa hiyo nimekuletea upana huo wa maneno haya na maelekezo haya na ufafanuzi huu ili upate kujua ya kwamba mwokovu wa kweli ni nani. Naamini kabisa kila mmoja aliyeanza mwanzo kunisikiliza vizuri, nimefafanua vyema kwa upana kabisa kwa habari ya mtambue mwokovu wa kweli ni nani. Hivyo ninaamini kabisa, ninaamini ya kwamba umenielewa kwa habari ya title hiyo ya semina ambayo tuko nayo na leo ni siku ya kwanza. Naam, nikirejea kwa habari ya kipengele cha kwanza, tunataka tuanze kufahamu kwa habari mwokovu wa kweli ana vigezo gani. Kuna vigezo maalum au hatua maalum zinazomwonyesha mtu au kumdhihirisha mtu kuonekana ya kwamba yeye ni mwokovu wa kweli. Haleluya! Kwa hivyo siku ya leo ni kipengele cha kwanza, ndicho kigezo namba moja, ndicho kigezo namba moja au hatua namba moja ambayo sasa inakwenda moja kwa moja kutuelekeza au namna ya kutufahamisha kwamba aha, mwokovu wa kweli ni mtu wa namna gani. Kwa hivyo kipengele cha leo ni moja ya kigezo cha kwanza ambacho aha kitatuonyesha kwamba kumbe mwokovu wa kweli anatakiwa awe na kigezo hiki ambacho sasa siku ya leo ndicho kipengele cha kwanza. Haleluya, kipengele cha kwanza. Kwa hivyo nitakwenda kufafanua pia kwa habari ya kipengele hichi cha kwanza. Je, mwokovu wa kweli anatakiwa kuwa na vigezo gani? Anatakiwa kuwa na hatua gani au na vitu gani ndani yake? Anatakiwa afanye nini au vitu gani ambavyo anatakiwa kuwa navyo ndani yake? Kwa hivyo mwokovu wa kweli anatakiwa kuwa na vitu gani? Kipengele cha kwanza au namba moja siku ya leo nitazungumzia kwa habari ya kumkiri Yesu Kristo ndani ya moyo wake. Mwokovu wa kweli ni yule anayemkiri Yesu Kristo ndani ya moyo wake kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Haleluya. Mwokovu wa kweli ni yule mtu ambaye anamkiri Yesu au alimkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Maanake alimkiri Yesu ndani ya moyo wake kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Huyo ndiye mwokovu wa kweli. Kwa sababu ninasema hivi kwa sababu na ni kwa nini hii iwe namba moja au kipengele cha kwanza? Ni kipengele cha kwanza kwa sababu wengi wao tunafahamu mtu anapohitaji kuokoka lazima aongozwe sala ya toba. Lakini sasa tunaporudi kwa hali ya kawaida, kuna watu ndio wewe ulishakwisha kuongozwa sala ya toba, sio ishu sana, lakini tunarudi kwa habari ya kutazama, je, wewe huwa ni mtu unayemkiri Yesu hata katikati ya watu au katikati ya watu wa dini nyingine au katikati ya watu wa lugha tofauti tofauti na jamii mbalimbali, au unamkiri Yesu ukiwa kanisani tu, ukiwa nje hautaki kuonekana kwamba wewe umeokoka. Hautaki kujionyesha kwa marafiki zako kwamba wewe umeokoka na kumkiri Yesu mbele yao. Haleluya. Biblia inazungumza wazi ikisema kwamba yeye atakayenikiri mimi mbele za watu, nami nitamkiri mbele ya malaika na Baba yangu aliye mbinguni. Lakini yeye atakayenikana mbele ya watu, nami nitamkana mbele ya malaika wa mbinguni. Hebu tazama, maanake ni kumbe mwokovu wa kweli ni yule anayemkiri Yesu ndani ya moyo wake wakati wote kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Huyu sasa ndiyo mwokovu wa kweli, kwa sababu mwokovu wa kweli anapelekewa na hatua hizi au vigezo hivi. Na leo tunaangalia kigezo kimoja tu Ya kwamba mwokovu wa kweli ni yule anayemkiri Yesu ndani ya moyo wake kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Hicho ni kipengele cha kwanza siku ya leo na ni kigezo namba moja. Kwa hivyo ninatamani ujue ya kwamba mwokovu wa kweli ana vigezo gani? Mwokovu wa kweli ana vigezo gani? Haleluya. Ana vigezo gani? Kwa hiyo lazima utambue ya kwamba kigezo namba moja, lazima awe ni mtu wa kumkiri Yesu ndani ya moyo wake, iwe ni katika kabila lake, dini tofauti, mahala atakapokanyaga, mahala popote atakapofika, katika makutano ya watu, anapoulizwa wewe umeokoka au wewe ni wa dini gani, useme kabisa mimi ni Mkristo, tena ninayemkiri Yesu na sasa namkiri ya kwamba ndiye Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Sio kwanza kujibaragua tena, mara utazame huku, fulani hata nisikia kweli, fulani hata niona kweli. Acha unafiki. Mkiri Bwana ya kuwa yeye ndiye Mwokozi wa maisha yako. Hapo ndipo utakapoanza sasa kuwa na hatua ama vigezo vya kuelekea wokovu wa kweli au wewe kuwa mwokovu wa kweli. Maana yake ni kwamba haijalishi umeokoka, umetoka katika dini fulani ya nyumbani kwenu, kama kweli umeokoka na umeamua kuokoka, kumpokea Yesu, kumkabidhi maisha yako, mkiri hata katikati yao ya kwamba umeokoka na Yesu ni mwokovu aliyekuokoa wewe na akakufanya wewe sawa na yeye kuwa mwokovu vile vile sawa na yeye. Maana maandiko anasema nimekuja kuwafanya ninyi kuwa mfano wangu na mfanane nami. Haleluya. Kwa hiyo mkiri Yesu hata katikati ya wazazi wako, katikati ya watu tofauti, kwa sababu huyo ndiye mwokozi wa maisha yako, ya kwamba mimi ni mwokovu wa kweli. Siabudu kwa namna ya unafiki, alafu ninapofika kwa watu katikati yao ninaanza kugeuza geuza au sieleweki ya kwamba niko wapi. Mkiri Bwana mahala popote ya kwamba yeye ni mwokozi wa maisha yako. Kwa hivyo mwokovu wa kweli ni yule aliyemkiri Yesu ndani ya moyo wake, aliyemkiri Yesu Kristo ndani ya moyo wake kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Huyo ndiye tutaanza kumwona anaelekea sasa kuwa mwokovu wa kweli. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ndio tutaona kwamba anaelekea kuwa mwokovu wa kweli. Ndugu mpendwa, naamini kabisa unanielewa. Kwa hivyo hatua ya kwanza au kigezo namba moja ambacho kinampelekea mtu kuonekana yeye ni mwokovu wa kweli. Sasa kumbuka kwamba tunakwenda kumtambua mwokovu wa kweli ni nani. Tunamtambua kwa kupitia vigezo hivi au hatua hizi, na tumeanza na hatua namba moja siku ya leo, na ni siku ya kwanza. Tumeanza na hatua namba moja ambayo pia ni kipengele cha kwanza. Kwa hiyo tutaviangalia vipengele saba au vigezo saba ambavyo vitamkamilisha mwanadamu kuitwa mwokovu wa kweli katika Kristo. Mwokovu wa kweli katika Kristo. Kwa hivyo tutakwenda taratibu kabisa, na leo pia ni siku ya kwanza, na nimekupa hatua ya kwanza ya kwamba mwokovu wa kweli ni mtu wa namna gani, ni mtu ambaye yukoje. Kwa hivyo mwokovu wa kweli anapaswa kuwa ni mtu ambaye anamkiri Yesu ndani ya moyo wake, anamkiri Yesu ndani ya moyo wake kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Haleluya, anamkiri ndani ya moyo wake. Kwa hivyo lazima ulielewe hili mpendo, ya kwamba mwokovu wa kweli ni nani. Hebu tusome maandiko, tuangalie kitabu kile cha Warumi ile sura ya 10. Warumi sura ya 10 na mstari wa 9 hadi wa 10. Tuangalie Biblia inasema nini hapo. Biblia inasema nini hapo? Kitabu cha Warumi ile sura ya 10 na mstari wa 9 hadi wa 10. Maandiko anasema, kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu utaokoka. Huo ni mstari wa 9. Narudia tena. Kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu utaokoka. Mstari ule wa 10 anasema, kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu. Hebu tazama, kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu, na kwa moyo huamini hata mtu kupata haki. Lakini tunaona ya kwamba kumbe mtu anapomkiri Yesu, huyo ndiye mwokovu wa kweli, kwa sababu anapomkiri Yesu kwanza anaokoka. Ukisoma huo mstari wa 9 anasema kwamba kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu utaokoka.
Utaokoka. Ukiamini na kumkiri utaokoka. Maanake Mungu atakuwa akikuokoa katika mambo mabaya mbalimbali ambayo shetani au ibilisi atakuwa akiyalengesha kwako, mishale mibaya, na wale wabaya ambao wanakuendea kwa waganga na sehemu mbalimbali hawataweza kukudhuru, hawataweza kukuangamiza, hawataweza kufanikiwa, hawataweza kamwe kukupata wala kukuona katika TV za kichawi wala kuweza kupiga ramli zao na zikaweza kukufikia. Hawataweza kamwe, kwa sababu umekuwa ni mtu ambaye wewe ni mwokovu wa kweli, lakini vile vile umekuwa ni mtu ambaye unamkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako wakati wote. Yaani moyo wako unaamini ya kwamba Yesu ni Kristo na ni Mwokozi wa maisha yako, lakini kinywa pia kinamkiri ya kwamba ewe ndiye Bwana, ewe ndiye Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kwa hivyo huyu ndiye mtu ambaye tutamwona ya kwamba anaanza kuelekea sasa kuwa mwokovu wa kweli. Haleluya! Anaanza kuelekea sasa kuwa mwokovu wa kweli. Hebu tuangalie tena andiko jingine, kitabu cha Luka ile sura ya 12. Kitabu cha Luka, sitaenda sana, nitaenda kwa ufupi tu na kisha nimalize. Kitabu cha Luka ile sura ya 12, sura ile ya 12 na mstari wa 8 hadi wa 9. Mstari wa 8 hadi wa 9. Je, Yesu anazungumza nini juu ya maandiko haya ambayo Luka mtakatifu alituandikia kwa ajili ya kuyaona pia? Naam, tusome Luka hiyo sura ya 12 na mstari ule wa 8 hadi mstari wa 9. Maandiko anasema, nami nawaambia kila atakayenikiri mbele ya watu, mwana wa Adamu naye atamkiri yeye mbele ya malaika wa Mungu. Narudia tena huo mstari wa 8 kunako Luka sura ya 12 mstari wa 8 hadi wa 9. Tasoma tena huo mstari wa 8. Maandiko anasema, nami nawaambia kila atakayenikiri mbele ya watu, kila atakayenikiri mbele ya watu, Yesu anasema mwana wa Adamu naye atamkiri yeye mbele ya malaika wa Mungu. Unaona sasa hiyo faida. Mwana wa Adamu naye, manake Yesu mwenyewe atakukiri mbele ya malaika wa Mungu ya kwamba kweli huyu mtu ni mwokovu wa kweli. Atakukiri wewe mbele ya malaika, ili malaika wakutambue ya kwamba wewe ni mmoja ya watu ambao ni waokovu wa kweli. Yaani mpaka malaika wanakutambua na malaika wanakupenda, wanatamani kutembea na wewe wakati wote, kwa ulinzi, kwa taarifa na kwa mambo mbalimbali, wakikulinda na kukuokoa na ghadhabu ya Mungu wa dunia hii aliye shetani na mwovu ibilisi anayeupotosha ulimwengu, aliyemshtaki wa ndugu. Haleluya. Unapoona kuna watu wanashtaki shtaki ovyo ovyo, manake hao watu wana moyo wa shetani ndani yao, wana roho la giza, kwa sababu kazi ya shetani ni kushtaki, kuwashtakia wanadamu. Unapoona li mtu linashtaki shtaki vitu ambavyo havieleweki kwa mtu mwingine, huyu ana moyo wa ibilisi, wala usihangaike kumsikiliza. Na ukimsikiliza manake na wewe pia umeungana naye bado na moyo wa ibilisi. Haleluya. Tarudia tena mstari wa 8. Nami nawaambia kila atakayenikiri mbele ya watu, mwana wa Adamu naye atamkiri yeye mbele ya malaika wa Mungu. Lakini mstari wa 9 Yesu anasemaje? Anasema kwamba na mwenye kunikana mbele ya watu, huyo atakanwa mbele ya malaika wa Mungu. Anasema na mwenye kunikana mbele ya watu, huyo atakanwa mbele ya malaika wa Mungu. Haleluya. Huyo atakanwa mbele ya malaika wa Mungu. Sasa hii inatufundisha wazi kabisa ya kwamba kumbe kuna namna ambavyo ili niwe mwokovu wa kweli na ufalme wa Mungu au Yesu asinikane mbele ya malaika na mbele ya Baba wa mbinguni, lazima nimkiri, kwa sababu kwa kumkiri nitakwenda kusimama au nitakwenda kwenye laini ya watu ambao ni waokovu wa kweli. Kwa hivyo nisipomkiri Yesu, maanake ni kwamba yeye naye hata nikiri na kunitambulisha mimi mbinguni. Ninapoendelea kumkiri Yesu ya kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, yeye naye anaendelea kunitambulisha mbinguni. Unajua, watu wengi hawafahamu ya kwamba sisi wanadamu tuliookoka ambao tunaenenda vizuri na Mungu, pengine mimi na wewe na wengine na ndugu zako pia, huwa tunatambulishwa mbinguni na Yesu Kristo. Maana hapa anasema na mwenye kunikana mbele ya watu, huyo atakanwa mbele ya malaika wa Mungu. Atakanwa mbele ya malaika wa Mungu. Maana yake ni kwamba kwa tafsiri nyingine, Yesu ndiye anayetutambulisha kule na Yesu ndiye anayetufanya sisi tuwe maarufu, tufahamike kwa mema na kwa uzuri katika macho ya malaika na katika ufalme na katika kiti cha enzi cha Baba wa mbinguni. Maanake yeye ndiye mtambulishaji wetu katika kututambulisha sisi mbinguni. Haleluya. Tuangalie pia kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana. Waraka wa kwanza wa Yohana ile sura ya pili. Fungua tu Biblia yako mpendwa, wala usichoke, ninakwenda kumaliza. Waraka wa kwanza wa Yohana ile sura ya pili na mstari wa 22 hadi 23.
Mstari wa 22 hadi 23. Tazama nini ambacho Yohana anatuambia hapo kwa habari ya kumkiri Yesu ndani ya moyo wako na kumfanya kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Biblia inasema mstari wa 22, ni nani aliye mwongo ila yeye akanaye ya kuwa Yesu ni Kristo? Narudia tena, Yohana anatuambia ni nani aliye mwongo ila yeye akanaye ya kuwa Yesu ni Kristo? Yule anayekana ya kwamba Yesu ni Kristo au anayekana ya kwamba Yesu sio Kristo, ya kwamba yeye si Mungu wala si mwana wa Mungu, maana yake ni kwamba huyo ndiye anaitwa muongo. Aha, Biblia inaendelea kusema huyo ndiye mpinga Kristo, yeye amkanaye Baba na Mwana, amkanaye Baba na Mwana. Lakini je, faida ya kumkiri iko wapi? Anasema hivi, kila amkanaye mwana hanaye Baba, amkirie mwana anaye Baba pia. Tazama huo mstari wa 23 anasema hivi, kila amkanaye mwana hanaye, kuna hechi hapo, hanaye Baba, maanake hana Baba. Lakini yule amkirie mwana anaye, kuna a hapo, sio h tena, anaye Baba pia. Maanake ni kwamba ninapomkiri Yesu, maana yake Baba na Mwana wa ndani yangu, Baba na Mwana ni msaada wangu. Sasa mimi nitaitwa nani? Mungu atanihitaji, Yesu atanihitaji mimi, na ananitambulisha vipi katika ufalme wa mbinguni? Jina langu litakuwa mimi ni mwokovu wa kweli, na jina langu lingine litaitwa ni mtu ambaye ninatembea vizuri na ni mtu ambaye ninastahili kabisa kuingia ufalme wa mbinguni. Kwa hivyo nitaitwa mwokovu wa kweli. Ndugu mpendwa, ukimkiri Yesu ndani ya moyo wako kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, wewe utaanza kukaa katika listi ya waokovu wa kweli, ya waokovu wa kweli. Kwa hivyo kuanzia sasa, hebu mkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ili uwe ni mmoja miongoni mwa wale ambao wanaitwa waokovu wa kweli. Haleluya! Kwa hiyo tuko katika kumtambua mwokovu wa kweli ni nani. Haleluya! Mwokovu wa kweli ni nani? Ndugu mpendwa, hilo uweze kulitambua na hilo uweze kulielewa. Lakini mbali na hapo, tusome pia kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana. Bado niko pale, lakini twende sura ya 4. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 4 na mstari wa 15 na mstari wa 15. Nimalizie tu hilo andiko la mwisho na baada ya hapo tutamaliza. Waraka wa kwanza wa Yohana ile sura ya 4 mstari wa 15. Biblia inazungumza wazi kabisa ikisema, kila akirie ya kuwa Yesu ni mwana wa Mungu, Mungu hukaa ndani yake naye ndani ya Mungu. Maana yake ukimkiri Yesu kuwa ni mwana wa Mungu, anasema Mungu atakaa ndani yako, alafu na wewe utakaa ndani ya Mungu. Unaona sasa hiyo faida. Sasa wewe utaitwa mwokovu wa kweli, utaitwa mwokovu wa kweli kwa sababu tayari umemkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Anasema kila akirie ya kuwa Yesu ni mwana wa Mungu, Mungu hukaa ndani yake, naye ndani ya Mungu, naye ndani ya Mungu. Haleluya! Kwa hiyo hilo lazima ulitambue mpendo, ya kwamba kuna wakati ambao unapaswa kumkiri Yesu ili yeye aweze kukutambulisha wewe kwa namna ya kuwa ni mwokovu wa kweli. Kuna watu wanaishi katika makanisa kinafiki sana, na kuna watu wanahubiri lakini kwa namna mbaya sana, na kuna watu ambao wanajipendekeza kwa watu wengine, wanajipendekeza kwa watu mbalimbali na kutaka kuharibu nyenendo zao, kutaka kuwarudisha na kuwadondoshea imani zao ili tu waonekane ni wazuri. Watu hao ni watu ambao wamejawa hila ndani yao, na ni watu ambao hatuwezi kamwe hata siku moja kuwapa jina la waokovu wa kweli. Hatuwezi tukawaita waokovu wa kweli. Waokovu wa kweli ni wale ambao wanainena kweli ya Bwana, ni wale wanaoinena kweli ya Bwana ndani yao. Lakini wale wanaoipinga kweli ya Bwana, inapotoka kweli ya Bwana, wao wanasema ya kwamba mtu huyu ananena vitu vingine kabisa, mtu huyu anaharibu, mtu huyu anatukana, mtu huyu anakwenda kinyume. Hao ni watu ambao bado hawajawa wokovu wa kweli. Maana ukisimama katika kweli na ukasimama ndani ya kuwa mtu aliye mwokovu wa kweli, maana yake kweli itakufurahisha, kweli itakupendeza. Lakini kuna watu ambao linapotoka neno wanachoma mioyo yao, wanaguswa mioyo yao. Hebu tujifunze kupitia hata maandiko basi. Ukisoma kile kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 kuanzia mstari wa 38 na kuendelea huko mpaka 40 na kitu, unapata majibu mazuri ya kwamba Petro aliponena maneno fulani, Biblia inasema nao wakachoma mioyo yao, wakawauliza Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? Haleluya.
Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja wenu kwa jina lake Yesu Kristo mpate ondoleo la dhambi, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu, kwa maana ahadi hii ni kwa ajili yenu na watoto wenu. Haleluya! Kwa hiyo kuna wakati ambao asiye mwokovu wa kweli hupingana na kweli. Maana mwokovu wa kweli, neno kweli, maanake yule ni mtu ambaye tayari amesimama kwenye kweli. Lakini asiye mwokovu wa kweli ataipinga kweli na kusema kweli hiyo imegeuka kuwa ni kuwasema watu. Kuna wakati tunahubiri watu wasema tunawasema wao, kumbe ni neno limemlenga moyo wake, kwa sababu bado hakuwa ameendana na ile kweli inayotoka kwa wakati huo. Alikuwa bado ni mtu aliyeyumba, ni mtu ambaye yuko nje na utaratibu. Linapotoka neno anasema anasemwa, linapotoka neno anaona kana kwamba yeye anasemwa, kumbe hapana, ni kwa vile tu kweli imetoka na yeye bado hajawa mwokovu wa kweli, basi lazima atatafsiri na moyo wake kupokea kinyume na mapokeo sahihi. Anapokea kwa mapokeo ya kusemwa, ya kwamba leo mtumishi amenisema sema tu, amenisema sema tu, mimi alikuwa ananiongelea mimi tu, ananiongelea mimi tu, si kwa sababu nilimshirikisha ile shida. Hapana, hayuko kabisa huko tena, yawezekana hata akumbuki hicho, lakini wewe umetafsiri vile kwa sababu kweli imekuijilia ili iweze kukuweka huru, lakini tafsiri na mapokeo moyo wako yamekuja kutafsiri tofauti kabisa. Unajua, ifike wakati tuwe na mizizi ya kujua namna ya kulitafsiri neno la Mungu, namna ya kuweza kuipokea kweli, lakini mizizi ya mioyo yetu na fahamu zetu na uelewa wetu ikiwa tofauti, kila siku tutakuwa tunaona ni watu tunaosemwa, ni watu ambao pengine kile kinachotoka ni kibaya, tunatukanwa, si tunatukanwa au tunahubiriwa tofauti. Kwa hiyo lazima ifike wakati, ndugu mpendwa, tuweze kuelewa hilo. Kwa hiyo mwokovu wa kweli ni mtu ambaye anenenda katika kanuni hizi, na mwokovu wa kweli ni mtu ambaye kwanza, jambo la kwanza, lazima amkiri Yesu ndani ya moyo wake kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Huyo ndiye mwokovu wa kweli. Kwa hiyo tutaendelea kufuatilia vipengele saba kwa maana ya leo tumeanza kipengele cha kwanza na ni siku ya kwanza. Tutaendelea kufuatilia vipengele vingine zaidi ambavyo vimebaki, vipengele sita, ili kuweza kumjua zaidi na kumtambua mwokovu wa kweli ni nani. Kwa hiyo tutamfahamu kwa kupitia vigezo hivi, na leo tumekiona kigezo kimoja ambacho kinasema mwokovu wa kweli ni yule mtu ambaye anamkiri Yesu ndani ya moyo wake kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Huyo ndiye mwokovu wa kweli. Kwa hiyo tutamjua au kumfahamu mwokovu wa kweli kwa kupitia vile ambavyo tutaendelea kujifunza vipengele hivyo na vigezo hivyo. Kwa hivyo ndugu mpendwa, mimi niseme tu kwamba kwa siku ya leo na kwa siku ya kipengele cha leo nitaishia hapo, lakini nikukaribishe sana katika siku ya kesho katika kipengele kinachofuata. Tutajua tu kwamba ni kitu gani ambacho au ni kigezo gani kingine au ni hatua gani nyingine ambayo itajumuisha kumtengeneza au kutuletea mwokovu wa kweli. Maana nia yetu na lengo letu ni kuweza kumtambua mwokovu wa kweli ni nani. Kwa hiyo kwa siku ya leo nitaishia hapo, na Mungu akubariki sana. Tukutane katika kipengele kingine kinachokuja siku ya kesho. Mungu akubariki sana na nikuache katika namna hiyo. Tukutane tena kesho. Amen.
I dedicate my life to the service of a king, an open book to write the perfect offering, to bring joy to my Father, joy to my friend. Let us celebrate together the wonder of his name. Sing in majesty, fill this place with your glory. Majesty, fill this place with your love. Majesty, I am desperate for you. Majesty, let your will be done. It's you and you alone who captivates my heart, and all the world holds dear will but fall apart. Your word is my anchor,